Mama tu tusome dakika kidogo sana. Leo sitafundisha biatru. Matthieu chapitre 2 verset 1 jusqu'à 5. Unaruka kidogo na anza ku 19 mpaka ku 23. Karibu.
Tunasoma kitabu cha Mathayo sura ya pili mstari wa kwanza hadi 5.
Ndiyo.
Tutaruka 19 hadi 23.
Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme
Ndiyo. Herode.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herodi, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu, wakasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Ndiyo. Tazama wa majusi wakafika Yerusalemu, wakasema, yuko wapi ule aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Kwa maana sisi tumeona nyota ya mashariki, nasi tumekuja kuishuhudia.
Basi mfalme Herodi aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye.
Basi mfalme Herode aliposikia ile maneno akafadhaika, na Yerusalemu pamoja nao yote wakafadhaika.
Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo alizaliwa wapi?
Akakusanya wakubwa na makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta babaseme. Ndio.
Nao wakamwambia.
19. So, Luka 19.
19 inasomeka hivi: hata alipofariki Herodi,
Ndiyo. Hata alipofariki Herodi, tazama malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto huko Misri, akasema, ondoka, chukua mtoto na mama yake, ushike njia Israeli, kwa maana wamekufa waliotafuta roho
tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri, akasema, ondoka, uchukue mtoto na mamaye, uishike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa waliotafuta roho ya mtoto. Akaondoka, akachukua mtoto na mamake, akafika nchi ya Israeli.
Akaondoka, akachukua mtoto na mama yake, akafika njia ya Israeli.
Lakini aliposikia ya kwamba Arkelao anamiliki huko Uyahudi mahali pa Herodi babaye, aliogopa kwenda huko.
Lakini ndiyo Akaogopa kwenda huko.
Naye akiisha kuonywa katika ndoto, akasafiri pande za Galilaya.
Katika ndoto akasafiri mpaka akaenda Galilaya.
Akaenda akakaa katika ulioitwa Nazareti,
Akaenda akaenda Nazareti.
ili litimie neno lililonenwa na nabii.
Achia pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mtani comprendre leo kisha natumika. Biblia inasema Yesu akazaliwa, na wakati Yesu alipozaliwa akazaliwa na Herode anatawala. Sema kuzaliwa na Herode anatawala. Yesu hangeweza kutawala na Herode kingali mzimu. Oro Yesu ni nani? Ni unani ambaye anakuya fani? Donc ufalme wote ulikuwa ndani mwa Yesu. Malgré ufalme wote mwa Yesu, kulikuwa vizuizi ili ufalme wa Yesu usifanye nini? Usitawale. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Herodi wa maisha yako kabla hayakufa, hayatoka mnjia yako, hautaendelea. Ndio maana nasema kila Herode wa maisha yako leo tutamponda kwa jina la Yesu Kristo. Ulize aliye pembeni yako, nani Herode wa maisha yako? Probleme, Yesu anazaliwa na ufalme wote, anakuya na kila kitu, lakini kila kitu kinakosa nini? Nafasi ya kukitia, mpaka mfalme anakuwa mkimbizi. Sema mkimbizi. Kumbe malgré kukimbia, nyota hayo ikingali pale pale.
Sio kama unanisikia? Malgré hali uko napitilia, nyota yako kingali pale, inabidi angaze kwa wakati wake. Mungu ni Baba. Sema Mungu ni Baba. Sema Mungu ni Baba. Kama vile Mungu ni Baba, hawezi kutupatia vyenye vitatuua, anachunga vyenye vinaivya atupatie sisi watoto wake. Maana adui aki Haleluya. Herode anaishi, Herode anatawala, na Yesu anakuwa na utawala. Na wewe ulizaliwa. Wakati unazaliwa kuko watu ambao walikuwa wakingali wanatawala. Na ndio niko nakwambia, kiwanja kyako kuko mtu mweiko nacho, kazi yako kuko mweiko nayo, uchuruzi yako kuko mweiko nayo, voyage kuko mweiko nayo, kila kitu keuko natafuta kuko mtu mweiko nacho. Lakini leo inabidi akufe asikue tena ili upate kutawala. Hauwezi katawala kabla Herode hayakufa. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya ya kwamba mfalme atatawala, atazaliwa, naye watamuita Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Na huyo mtu kwenye mabega yake kutakuwa nyota ya nini? Ya kifalme. Sasa anatawala wapi? Haleluya. Na Misri hatawala. Misri ni nani? Ni Farao. Naye ni mkimbizi kwa Farao. Haleluya. Haleluya. Probleme ya watu ndio niko nasema hivi, sijue jua nini niko nasema vile, ndio niko nasema leo gisi utanikomprendre tu. Probleme ya watu wenye tuko nabo leo wanaokoka sai, wanamwamini Kristo, ndani mwao mnajaza vitu vimwa, wanakuambia ukiamini Kristo na basi vyote vinafanya nini? Vinaisha. Oro mwenye yetu liamini alipitilia vitu vile. Sitaomba Mungu anajua yote. Anajua. Salikumba anajua alikufia ndio anasondele ker elere. Haleluya. Anajua vyenye vinapita mviuno na mioyo yako. Lakini anakuambia tasa ombeni utapewa. Kama hauombe hautafanya nini? Sasa Mungu ni baba, anajua tu kishi na mimi nilikuwa na lazima chakula. Sawa. Sawa. Wewe ulale kwenu, ukwe nalala mshamba. Kisha babako atajua kama hauna manguo, utashangala hapa. Haleluya. Jua nini tunaita Mungu ni baba? Maana mabezwe zetu pahali tuziambie Mungu, tunaziambia baba yetu. Si ni kweli? Amen. Amen. Chapia Yesu makofi. Probleme haiko probleme yako, lakini probleme ya kenye ulikuwa nako. Gisi uko kadiri ya nyota yako, njo kadiri ya jaribu yako, njo kadiri ya vita yako, njo kadiri ya wewe kusumbuka, njo kadiri ya wewe kuteseka. Mwenda wazimu hakuwe na kitu na hakuwe na vita. Na ukipenda basi kusemake lewa ukuwe na jikoyolea, hakuna watakusemaka. Sawa atakuona limwasi ula analewaka tu na anajikoyoleaka pwe bari. Wanasema ni kiwerewere. Au kama uko Mbarago utakuwa nakuya saa ni saa. Kisha bakono batakwambia uko kiwerewere. Meenda mkanisa. Kila mtu ataanza kuambia vitu. Ile kanisa yenu inakamata anotage vraiment, lakini siku ulikuwa natoka kila saa hawakuambia kitu. Juu ulikuwa duru. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie nikutosha moyo kitu kimoja kile kitakusaidia kesho, kabla mimi siko, kabla kwenye utaenda hata mbali. Jua ya kwamba kabla wewe hauyakuwa ulikuwa quelque part, na vyote vyenye Mungu alikuahidiaka Alishaka kubifanya. Me probleme haiko yako, ni probleme ya mwenye anakuchunga, na mwenye anakuchunga sio Mungu, lakini Mungu yeye anakuacha ukwe huru, lakini mfungwa wako anakufunga ni shetani. Haleluya. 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 Na shetani akitaka kukudanganya atakuletea kitu kinafanana cha kweli na hakina cha kweli. Haleluya. Batu ya Bukavu mbele balikuwa banakuya Goma. Sasa banakuya Goma, banakuya na mabuji. Banakuambia seni diama. Mwenye kuna iusie peka yaifanya nini? Hayaionaka na haijui. Na we mwanaiuza na we hauyaionaka na we haijui. So na ifungulo na kutana buji. Njo shetani huyo. Donc shetani anakupatia telefone ya mabuto, wewe unawaza ni telefone, kumbe ni housing. Hayaonaka telefone inafanana tu sasa telefone. Housing inafanana telefone yote. Bata kumapachika hayo, kumbe ni matope njo balitia njo bateri. Hallelujah. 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 Par malchance uko nachumbiliwa na garso anaukatala, unaenda kwa wafumu. So naenda kwa wafumu, hey. Ule mfumo atakupa mwanaume mwenye anafanana mwanaume. Utakuwa unalamuka asubuhi naye njoo analamuka, njoo anafika. Ulikuwa wapi? Nilienda wapi? Mbona unakuya vraiment unakuya nyuma? Ase nyuma. Mwenye ali, nani wa nyuma? Wa nyuma, sisi ile na kwa nyuma. Donga alikuya utalia, utalalamika, mtaenda kukorti kwa serikali, utawaza utapata solution. Hautapata solution. Shetani alishakupachika Bwana. Amen. Hatuko pale ba mama na badada na bakaka na bapapa basinisu. Basinisirikiomo nisikwazane ibasiombe mzuri. Naongea hivi. Shetani alipoona Yesu anakuja akakuya kukontrekare mambo yenye Yesu alikuya nayo. Alijua kwamba anakuya na utajiri wote, anakuya na utawala wote. Inabidi wafanye nini? Bamfunge utawala ili akuwe vide. Yesu anakimbia, Mungu anamwambia kimbiza nani? Kimbiza mtoto na mama yake. Bakakimbilia wapi? Misri. Kumbe Mungu iko najua wakati ambaye Herode atafanya nini? Atakufa. Herode alipokufa tena Mungu anamkuya mtoto, anamwambia Yusufu mwanangu, enda kamata mtoto, maana weye umekuya hapa, ule ambaye alikuwa anabatesa adui yako mtesi amekufa, sasa uende. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtesi wako alishakufa, leo tutamuua. Siku zinakuja utatembea katika uhuru, utatawala, utaishi furaha, utaishi ndoa, utaishi voyage. Kila kenye kilipotea kwako kitarudia. Maana Bwana akikuya anamaliza maadui, kisha anakuambia mwanangu, ikala sasa ukule ukunywe, maana wewe hauko tena mproblem. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini Yesu alipitilia haya yote? Ilikuwa ni masomo yenye tuko anatufundisha kwamba adui yako wakati iko na kutafuta ufanye kwanza samla kumkwepa, lakini muombe akufe. Haleluya. Haleluya. Wewe Mungu anakuambia se fanya angalisho kuko mtu atakia kwako. Se baba South Africa naomba. Wewe alishakwambia fanya nini? Kisha ona fabu iwaya senda omba, utaomba takuniga. Haleluya.
Mama mmoja akakuwa mimba. Sana kwa mimba anakuja naombea aye, namwambia hivi, wewe mama, mdogo yako umfukuze. Yuko nataka kula mtoto wako. Na wewe sana amaliza kula anakukula na wewe. Najua kisha niambia se Yesu alimaliza vile. Hata nichunga tu. Nikamwambia sawa mamangu, unisamee juu mimi ndio ninakuanza. Amen. Ilipofika siku ya machungu, banaenda kwa hospitali, sasa walipima mtoto wakakutana hakuwaki. Bwana asifiwe. Ilibidi niende tafuta sasa kale kadada ako njoo nianze ombea. Bali niombee mkubwa yake, naombea nani? Dada. Rudisha ule mtoto, rudisha, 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 rudisha. Mungu akasaidia. Bimbe kalume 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 kalume. Sasa aluma nikamwambia Mama Patrick, sikia basi nikuombee. Akakuya nikamwombee. Mungu akasema garson ndio utazala. Akasema Mungu asifiwe. Akazala garson. Sasa anazala garson. Kale kafika kamwambia se unawaza kukurudishia mtoto tutakuachia amani. Après 2 mois tuko tunachunga unyonyeshe ule mtoto anyonye kifua ya 2 mois, kisha na shie tukubebe sasa. Nikamwambia siko nasikia venye fia anasema se hapana, nikatoto mimi ndio nikaleaka nikalo kwangu mimi ndio nikalea, hakawezi nifanya. Amen. Bwana asifiwe sana. Après 2 mois akakufa. Kisha akaanza lia kukilio. Vraiment niliambia kama Mama Patrick kama batamkula hakusikiaka. Urange kwa nenda kwa Pastor Moise abange Mungu. Kisha unaona kisijariwe na kwa Pastor wende tu muombe. Naambia hapana, sitaenda kukiliwa Mama Patrick. Mungu aliniambia nipatia maombi. Na mimi nikaenda shikalia mkanisa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akasikia habari. Akasema hizi habari za mimi nasikia ni za kweli. Kamata. Sasa Kenya nini nashangala? Yusufu alisikia sauti ya Mungu, lakini sasa alifika mbele akafanya nini? Akaogopa. Mimi naanza ona kama kwa mwingine ule mwanatawala hana nguvu. Tulishamuua kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Herode wa maisha yako kabla hayakufa. Acha nikwambie, kuko problem yenye tunafanyaka ya nguvu sana. Unajua ya kwamba uko na badada yako hawapendake watoto yako. Si vile? Tunabaita bashanga. Sasa niwaite badada kwa msaba bashanga kama viko mbali wasisikie. Badada yako hawapende watoto yako. Sasa naenda kuoa banafai. Banaleta se mbuzi ya shanga. Ile mbuzi ataisemea kwa kweli. Huko kwenye tuliendaka na shanga akakatala mbuzi. Mama Beo nakumbuka. Akakatala mbuzi. Mama Beo akaniuliza, hivi alikatala tufai? Nikamwambia tu wewe tuiuzishe tumpe lari. Tukampatia lari na akakatala. Sitawaambia. Ni juu ya nini? Hakupendaka mtoto wa kaka yake afanye nini? Aolewe. Sasa na wewe buduru ase tumpatie aseme maneno. Nani alisema? Alishaisema. Atasema mara pili. Jina la Bwana libariki. Umpatie saa wengine akikatala vinashindikana. Hata sema maneno moizo na akoso toke hapo. Amen. Sikia. Eme sali oa bashanga bakakui.
Na baba akakuya. Shanga akasema hivi, gisi emali valisha mamuko yake mpaka naye ndafe nini amvalishe. Balikuwa bashanga bawili. Ema akabambia mutakuya kwangu. Sijua jua niko nasema vile. Ema akipenda asirika, akipenda kwazike, mimi namwangalia. Mimi nilivionaka. Bwana asifiwe sana. Bashanga bangapi? Bakakuya na kaka yake, njoo babake na nani? Mama Jacques alilia ile siku. Siyaona vya hivi. Amen. Bale bashanga Ema akabapatia nguo zile zetu napanaka. Wakamtupia hazo. Amen. Wakamwambia Eme, utalipa bato ya kukuya kututafuta na kutafuta mtoto, hautanyambia mtoto. Nikamwambia Eme hivi walisema utanyamba mtoto, mtoto wanamzalaka dongo tazala. Amen. Bwana asifiwe. Na papa na babake na Ema akashindwa kumulaga, badadake bakamwambia twende, mtoto anatupatisha, twende. Na baki kupatisha koti, unavala chapeau. Ema akamwambia bali kupatia chapeau na fimbo, njoo nini? Na mie mpaka banipalishe koti, viatu. Badadake ndio wanamwambia vile, utatutafuta. Na mimi nikamwambia ubache bakutafute mtoto wangu. Sio utapata lare, watakutafuta tu. Herode wako hawezi mjua. Amen. Lakini vikafanya nini? Leo iko na watoto wangapi? Preski. Alishazala, akazala Uzias. Unamkumbuka? Mama, unaona kile kitoto cha Eme? Fujo mnene saba shanga. Haleluya, haleluya. Hawezi jua nani Herode wa maisha yako. Na ukimkutana fyekaye, ukimkutana ponda, hakuna vya huruma. Maana vya iko na kutafutia ni vya mbaya. Amen. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Libarikiwe hii jina la Yesu. Mwanadamu anaweza sema havitawezekana. Mungu akisema vitawezekana, vitawezekana tu. Ambia ile pembeni, nilishazaliwa na mwenye atakuya munjia yangu ndamuponda kwa jina la Yesu. Haleluya. Sijui nini ilikuleta, simama tu pale mafi. Sie wangu. Ni wangu ule. Haonekana nifana. Mnamkumbuka? Mnamkumbuka? Aliolewaka na wanake ni pastor. So, unakuwa na comprendre. Haleluya. Sasa sikia. Fie wangu anafika kwa wakati wa kuolewa. Ushaona mama anakatala. Anakatala ndowe siku. Si mama yake basi niko nasema niko mundoto. Ushaona mtu anamwambia utakuya vala sipero, unajua kisha alifanya? Akatoroka. Si ni kweli? Akatoroka. Tulishinda tunamtafuta mimi na Eme naye mkarti hatumuone. Nikaanza tayarisha Mama Rose, ushikaze wewe ndio utafika tu pale, ushikale tu pale. Haleluya. Ikala waiko basi kumalize buyanako. Bwana Yesu asifiwe.
Siku ya kwenda kamata mali, mama katala. Papa na akasema sitakuya. Na mimi nikasema sitakuya. Akasema hataolewa, nikasema ataolewa. Hata zalaka hivi hakuya, na mimi nasema atazala. Tukaanza gombana, wa kugombana huku, wa kugombana huku. Tukaingia msala. Si ndio wanapania vyote. Sasa wanataka wapatia vitu wote wakafanya wakaenda. Kama ni wewe utafai. Hapana, nikamwambia sili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanasema njoo bakuye valisha wazazi wafanya nini? Bakasimama wote, nikawaza wanasimama ende kukula, kumbe wanafanya nini? Wote wakaenda nje. Kisha nikamsinyali nikafa okay. Wewe nikamwambia okay. Wewe nyamaza tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uwezo uwezekana katikati ya wale watu kuko mwalikuwa na vitu vya mbaya. Sasa ilibidi Mungu afanye nini? Amtoshe mufete. Koma mtu sasa tunataka njoo kukula njoo baende. Kumbe katikati ya wale watu kuko mtu mwe iko na nini? Iko na vitu vya mbaya. Na hivi vitu vya mbaya vikifika vitaharibisha ndoa. Inabidi Herode akimbie ili sisi tufanye nini? Tupate kukula kushiba. Nikamwambia ile ndoa ushaona na kaka na anasema sina hii mali na mimi sitaikamata. Nikamwambia we kama haupendi wewe nipe hayo. Mimi niko kinyosha. Ukikuya unashangala tu. Haleluya. Après 2 mois mimi naona mtoto wangu anashange. Ni biae papa na mimi sijui. Na sikuwa najua kama na mimi ndazala. Niko na mimba. Kweli kweli baba asante. Amen. Sasa alipoenda depuis mimi nakuaka siaenda angalia mtu mwanazala sipokuwa bibi yangu tu. Meye nilienda muona. Silikwenda kumfariji. Bwana asifiwe. Nilipofika mamuko akatoka mbele yake akaki, papa, ulinipatia mwanamke anayestahili, anayefaa. Na mimi nikanenepa ile saa. Kasikia fier. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hautajua adui yako. Herode wa maisha yako hakuwake na rangi. Tunaweza cheka naye, kumbe njoo iko na nguvu ya kutuua. Ndio maana wa majusi wakasema tuende tumuangalie Yesu ule mfalme alivyofanya nini. Kumbe haiko kwenda kumwangalia, kwenda kumfanya nini? Hehe. Ambia aliye pembeni yako tutawafyeka leo kwa jina la Yesu. Sema tutawafyeka leo kwa jina la Yesu. Tena tutawafyeka kwa jina la Yesu. Haleluya. Haujawahi kuona mtu ambaye unamlombea kazi kisha